Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Bishop Frank Msongo Andrea. Karibu kwa ajili ya kushiriki tena sehemu ya pili ya somo letu kuhusu misingi. Tulijifunza kwa habari ya misingi, tukasoma kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Tuliangalia misingi ambayo ni ya kifamilia. Nikagusia kwamba kuna familia ambazo misingi yake hairuhusu watu wafanikiwe, hairuhusu watu wazae, hairuhusu watu waolewe, hairuhusu watu wafanikiwe. Na wakati naendelea na somo hili, ili uendelee kupata mfululizo wa masomo yetu, hebu tafadhali subscribe, alafu kisha bonyeza hicho kengele hapo juu, na baadaye share ujumbe huu ili uweze kuwafikia watu wengi. Share ujumbe huu uweze kuwasaidia watu wengi tunapoangalia misingi. Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Leo tutaangalia msingi ambao ni msingi watu wengi wanaokosea sana, msingi wa majina. Msingi wa majina ya kurithi. Msingi wa majina ya kurithi. Majina ni utambulisho. Majina ni utambulisho kwenye maisha. Na utambulisho wako ndio unaokutambulisha hapa duniani, tukutambue we ni nani. Kwa hiyo kila mtu ana utambulisho wake. Unapozaliwa tu kuja duniani, cha kwanza unatakiwa kupewa utambulisho na wazazi wako kwa kuitwa jina, tukufahamu wewe ni nani. Na ndiyo jina ambalo linatumika hapa duniani na linaandikwa mbinguni na linaandikwa kwenye kitabu cha hukumu ya Mungu au kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo jina ni identity, ni utambulisho. Na kama utambulisho wako unautumia lakini sio wa kwako, pia ni vyema kujua kwamba hujawahi kuwa na utambulisho. Hebu tuangalie, kuna majina ambayo watu wanayatumia yamewaletea matatizo kwenye maisha, yamewaletea shida kwenye maisha. Tuangalie mfano wa mtu mmoja ambaye kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Mhubiri ile sura ya 6, Mhubiri ile sura ya 6, Biblia inasema kuna baa nililiona mimi chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika vyote anavyoyatamani. Walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza. Hili ni janga, ni catastrophe. Ni catastrophe analiongelea hapa mtumishi wa Mungu Suleiman. Anasema kuna janga ameliona duniani linawalemea wanadamu kwa uzito. Anasema kuna mtu ambaye amepewa na Mungu mali, heshima, ukwasi, kampa vitu vingi. Na maandiko anasema hapungukiwi na chochote anachokitamani. Na zaidi ya hayo Biblia inasema huyu mtu akaweza kuzaa watoto 100. Lakini bado akafa kwa kukosa mtoto hata mmoja wa kumzika. Suleiman anasema heri mimba iliyoharibika kuliko mtu huyu. Kwa nini anasema? Kwa sababu jina lake limefunikwa giza. Jina ni jambo la msingi sana. Jina ni utambulisho wako, na jina linatambulisha pia baraka zako. Kila mwanadamu anapozaliwa kuna baraka zake maalum Mungu amemwekea, ambazo ni baraka za maisha yake. Zile baraka zinakutambua kulingana na jina lako. Na ninataka niongelee kwa habari ya misingi iliyoharibika kupitia majina ya kurithi. Majina ya kurithi, kwenye Biblia wale watu ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu wakubwa, Mungu aliowakusudia, hakuna hata mmoja alipewa jina la kurithi. Mungu anajua umuhimu wa majina ya kurithi. Lakini ukiangalia kwenye maandiko matakatifu utagundua yapo majina ambayo yalitumika ni majina ya kurithi.
Na yale majina ya kurithi yalileta matatizo kwenye familia zao sana. Kwa mfano, utaona wa kwanza kabisa ambaye nilimuona alipewa jina la kurithi alikuwa ni mtoto wa Daudi aitwaye Tamari. Na unajua kilichomkuta Tamari. Tamari ni jina la mkamwana wa mtu anaitwa Yuda. Yuda alikuwa na watoto wake wawili. Mtoto wake wa kwanza wa kiume alioa mwanamke anaitwa Tamari Moabu, na yule mwanamke alikufa bila mtoto. Unaelewa?